Katika viwanja vya ugenini wakiwa nyumbani ni Simba Sports, hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anasema kwamba ni timu ngumu sana wanapokuwepo katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, atmosphere ya uwanja huwa kwanza inawapa wao nguvu, lakini zaidi pia mashabiki wanakuwa machizi, yani wanachizika.
Oh, unaposema machizi manake nini?
Machizi ni watu ambao hawaelewi wakiwa uwanjani.
Ndio,
Kwanza wao wanachotaka ni matokeo na si vinginevyo.
ndio, ndio,
Wanavua mashati, wanapeperusha bendera mwanzo mwisho, hawaelewi.
hawaelewi.
Wengine waangaliagi mpira mwehu, yani wehu, wanakuwa wehu, yani wanaweuka, kwa maana kwamba muda wote wao wanashangilia. Wewe si unaonaga wale wanakaaga na vigoma vyao vile vigoma, wanakaa chini, wengine wako kaskazini mashariki mwa uwanja, wengine wako kaskazini kusini mashariki.
Ndio, wanakaga chini pale, ndio.
Wale waga waangalii mpira wale, sasa ndio wale chizi mpira wale, yani wale muda wote wao wanaangalia, wanacheza tu, wanaimba, wanaanikiza. Baadaye mechi ikiisha ndo wanauliza jamani, ngapi huko tumeshinda?
Hawaelewi.
Wakisikia wamepigwa basi wananyong'onyea, ila wakisikia wameshinda basi tabasamu bojo bojo.
Ni mwenye na
Kwa hiyo Pitso Mosimane alikiri wazi kwamba Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ile atmosphere na uwanja wenyewe, mashabiki, vacuum ya uwanja, Simba ina nguvu sana, na sio uongo.
ndio.
Tangu Al Ahly aje katika uwanja wa Benjamin Mkapa hajawahi kutoka, hajawahi kwake.
Sio sehemu salama kwake.
Na mbaya zaidi, kuna vitu viwili inabidi uvinote na uviandike vizuri, wewe hapo Walter, lakini pia na msikilizaji anayesikiliza sasa hivi.
Ndio.
Luis Jose Miquissone Konde Boy, nyota yake iling'ara katika mchezo ambao Simba walicheza na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Konde Boy.
Alifunga goli kali mno. Le goli alilolifunga ndio Miquissone akaonekania pale.
Ndio. Ndio.
National Ahly wakatuma posa, wakaweka mzigo mkubwa 1B.5.
Ndio.
Luis Miquissone anaenda zake Al Ahly pale. Na kipindi hicho ndio Chama pia anachukuliwa na RS Berkane, ambao baadaye RS Berkane wakawa mabingwa. Sasa Miquissone yule National Ahly bila kujua hili wakakubali Luis Miquissone arejee unyamani Simba.
Oho.
Sasa Miquissone ana kazi mbili ya kufanya.
Kwanza
Kazi ya kwanza kuwa prove wrong kwamba ninyi mliniacha mimi kwanza, mlinichukua, kisha hamjanipa matunzo, hamkunijali, hamkunipa nafasi ya kucheza, mkawa mnaniweka bench, mnanichukulia poa poa, mkanipeleka kwa mkopo, mkanitelekeza.
kopo, ndio.
Unajua kitu cha mkopo, mkopo always haina ile heshima. Mkopo ni kitu fulani ambacho hakina heshima. Yaani ogopa sana kudaiwa. Mkanitelekeza, nikarudi, nimekaa paka kitambi kinaota, nimekaa sichezi, amnipi nafasi, nimekaa.
Ehe. Amnipe nafasi. Hata mazoezi na benchi.
Imagine mtu mfupi afu na kitambi, yani jamaa kitambi kimeota kwa sababu hajacheza karibia msimu mzima, amerudi Simba. Simba bwana akasema bwana, kijana wetu huyu tuliwapa kwa sababu alikuwa bora, nyie mkaona sio bora, tupeni, tunawapa pesa. Simba ameweka mzigo pale, Luis amerudi unyamani pale.
Gabala kidogo.
Sasa Miquissone amefika pale, watu wakawa, oh bwana jamaa weight ni kubwa kilo. Nikwambie Luis Miquissone amekata kilo. Yule Miquissone anayenyumbulika sasa hivi kama Messi la Pulga amerejea, sharpness yake imerejea, dribbling zake zile za hatari zimerejea.
Sharpness ya hali ya juu.
Na sasa juzi walicheza mchezo wake rafiki na Kipanga, wakaibuka ushindi wa goli 3. Miquissone alifunga, Aubin Kramo pia alifunga. Sasa unaangalia Miquissone huyu anayejifua atacheza, yani kwanza yeye ana mechi zake mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya waajiri wake National Ahly wa zamani, wakamchukulia poa poa. Mechi yake ya pili anacheza akiwa mnyama akihitaji kuivusha katika hatua inayofuata wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua inayofuata michuano ya African Super League, ambapo wanafahamu kabisa wakishinda dhidi ya Al Ahly tiketi yao ya kusogea hatua inayofuata nusu fainali iko mikononi mwao. Kwa hiyo anacheza dhidi ya Al Ahly, waajiri wake wa zamani waliomchukulia poa poa, anacheza kuisaidia Simba ili endelee kutengeneza rekodi kubwa kabisa, Luis Jose Miquissone. Alafu kingine nataka nikukumbushe wewe na Master Plan na msikilizaji, Simba ya sasa tofauti na ile Simba iliyokuwa inakutana na National Ahly. Ilikuwa na Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hii ya sasa
Ina nani?
Ina ukuta wa Jericho kwa sababu ile ilikuwa ina Joshua Onyango.
Ina Nyongo no, alikuwa Nyoni pia.
Nyoni pia kipindi hicho ilikuwa ni Simba,
Nyoni na pass
Alikuwa Nyoni na Wawa.
alikuwa Nyoni.
Nyoni na Wawa.
Wawa.
Bana, asante Wazaflari, kumbukumbu nzuri sana hiyo.
Ubavu kama kawaida. Katikati pa kuna Tadeo.
Sasa imagine kipindi hicho alikuwepo Nyoni Wawa Pascal CG.
Wawa.
Sasa hivi hawapo, sio? Umekuja ukuta wa Jericho, the wall of Jericho. Ukuta wa Berlin umesharejea, Henock Inonga Baka Varane. Juu yuko Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yasin Said au na Sadio Kanouté Putin.
Kabisa kabisa.
Willy Essomba Onana, Somba
Onana somba
Somba
Somba,
somba.
Somba.
Aubin Kramo, kuna vitu vimerejea, ingawa yataanzia bench, anaendelea kugain fitness yake.
Bwana huyo mtu.
Hatari.
Jamani huyo mtu.
Anacheza, unajua anacheza aina gani? Orthodox player.
Jamani
Orthodox ni inverted winger.
naudia tena huyo mtu mtamuimba kweli kweli.
Ana hatari. Aubin Kramo.
Jezi yake nambari 24.
Alafu pale kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Jean Baleke, Mozipiri, Kibudenga. Hivi Al Ahly kwa nini wasio Afrika, kwa nini washtuki? Wanashtuka.
Unajua kwenye mfumo.
Aubin
Kwame Kramo.
Kramo. Kwa hiyo mapambano ya utangulizi yanaenda kufika mwisho.
Tafakiri maandiko. Kivipi master?
Watu wameimbwa imbwa hapa katikati.
Ah, okay sawa.
Wameimbwa.
Sawa sawa. Nyimbo za ufunguzi za shule, nyimbo za kumkaribisha bibi harusi.
Kwa hiyo National Ahli bana wanahisi wanaingia kwenye tanuri la moto. Hivi ni tanuru eh?
Kwa maana Al Ahly shule imekwisha, sielewa.
Haijaisha.
Ah, basi maana kauli zake zinanitisha huyu mzee. Lazima tuzungumze.
Al Ahly. Alafu anakutana na kocha Robertinho.
Unajua umezungumza maneno mengi hapa. Umewapa mafuta mengi ya mabwana.
Nani Simba?
Ila najua siku ngoja ngoja.
Simba ndio timu.
Siku atakayoteleza utapanda juu ya meza hapa.
Jana kwenye ukurasa wa FIFA wameandika, FIFA wenyewe wameandika katika zile klabu bora kabisa kirank Afrika, Simba ipo pale.
Ndio.
FIFA wenyewe wameandika katika klabu bora Afrika zenye viwango bora kirenki, Simba Sports wako pale. Sasa Simba wanafikiri wataki kuchukua ujiko kwenye Africa Super League.
Ah, wanataka ujue.
Inaanzia hapo Benjamin.
Ndio.
Hapo to Simba kashatoboa.
Hapo tu, yani hiyo tu tweet ya FIFA.
Katoboko maana ipi?
Ishamaliza kazi.
Amechukua ubingwa.
Issue unajua African Football League sio kuangalia tu uwanjani.
Sasa jana katika mara baada ya kutoka zangu Tanganyika Packers kawe jana kuchovya miguu mafuta upako bwana, kapita zangu mishemishe kwa vijana wangu wanaopenda mpira bana, wanasemaje? Wanasema hivi, wenye michuano yao wamerejea, back to school, back to school. Wenye michuano yao wamerejea.
Hii tabu hii.
Ninyi mlikuwa mnapiga watu 5 5 5 5 5 5.
Tano. Njoni mwone boli.
Sasa njooni muone boli, wenye michuano yao wamerejea. Back to school.
Hii
And hiyo back to school maana yake ni nini?
Ahmed Ally.
Amevaa begi ya watoto kabisa ile ya chekechea ile. Begi lake hilo.